Diamond Platnumz ameendelea kushika kipengele cha kwanza kabisa katika kuendelea kulisakanya mziki wetu kutoka hapa Bongo Tanzania. Ameendelea kuhakikisha kwamba tunaendelea vizuri zaidi kwenye sekta nzima ya mitandao ya YouTube, lakini vile ameendelea kufanya ngoma yake kuwa ni kali zaidi kutoka hapa barani Afrika. By the way, ngoma yake ya Baba Lao hii ni ngoma ambayo imetoka hivi karibuni tu, mpaka sasa hivi ni ngoma ambayo imetimiza wiki moja, lakini mafanikio makubwa sana yaliyotokana na ngoma hii ya Baba Lao ndio kitu ambacho kinatufanya kila siku kuendelea kumtengeneza Diamond Platnumz kama msanii ambaye anafanya vizuri zaidi kutoka hapa Bongo Tanzania. Kuna uwezekano kana wasanii wengi zaidi wenye vipaji ambavyo vizuri zaidi kuliko Diamond Platnumz, lakini kile ambacho Diamond amekuwa kikifanya basi ndio kitu ambacho kimeendelea kumfanya kila siku kuendelea kuwa number 1 kutoka hapa Bongo Tanzania. Ngoma hii ya Baba Lao ni ngoma ambayo imetoka wiki moja tu, lakini vivyo ni ngoma ambayo imeendelea kufanya vizuri zaidi. Na mafanikio yote ya mziki ama mafanikio yote ya nyimbo ambayo imekuwa ikitoka basi yanakuwa ikiangaliwa kupitia outcome ya mitandao, sio tu kupigwa mitaani na issue zingine kama hizo, lakini vile vile ni jinsi gani ngoma hii imeweza kuwa na viewers wengi zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Na by the way, kama ilivyokuwa kawaida ya msanii huyu Diamond Platnumz kuona ngoma zake zimekuwa zikitrend sana, lakini vile ngoma zake zimekuwa zikikamata millions of viewers kutoka sehemu mbalimbali, na hii ndio inakuwa ni mkwanja, lakini vile ni heshima ambayo msanii amekuwa akiipata. By the way, ngoma hii ya Baba Lao ambayo mpaka sasa hivi imekuwa na 5 million viewers kutoka hapa, lakini vile vile ngoma hii ikiwa na wiki moja tu tangia itoke. So fikiria ngoma hii imekamata wiki moja, lakini ngoma hii pia imekamata 5 million viewers kutoka duniani kote, na kila siku ngoma hii imeendelea kuwa promoted, lakini vile ni ngoma ambayo tunaona outcome yake ni kali zaidi na ni ngoma ambayo inaweza ikaendelea kuwa kubwa zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. So far Diamond amekuwa ni msanii ambaye promotion yake ambayo amekuwa akifanya kimziki ndio imekuwa ikiendelea kumpa yeye fursa zaidi ya kuendelea kuwa on trending ama kuwa na viewers wengi zaidi katika ngoma mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa. Lakini licha ya hivyo, ukitoa tu kuwa kwamba na promotion kubwa zaidi, ni msanii ambaye tayari ameshakubalika, na hiyo yote kwa sababu ametengeneza jina kubwa zaidi. Kwa hiyo ameshaaminisha watu wengi sana, ndio maana hatumii nguvu kubwa zaidi hata akitoa ngoma kuendelea kuelimisha watu katika kuipokea hii ngoma kupitia mitandao ya kijamii. So by the way, tumeona mtiririko wa mafanikio yake kimziki umeendelea kuwa ni mkubwa zaidi, ndio maana vile vile ngoma hii ya Baba Lao imepata mashup kubwa zaidi ya kuendelea kuwa on trend. Management yake, lakini vile vile juhudi zake binafsi kama msanii zimeendelea kuwa ni kubwa zaidi, na ndio maana kila siku inasemekana ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni kioo kikubwa zaidi katika jamii, hususan kwa wasanii wadogo ambao wamekuwa wakimtazamia, lakini vile vile hata malejendari wa muziki ambao pia wamekuwa wakifanya muziki lakini kidesign fulani wamekuwa wakipwaya kwenye muziki huu ambao pia wamekuwa wakiufanya. Outcome ya ngoma chache tu ambazo Diamond Platnumz ametoka kuzitoa hivi karibuni, ukianzia na ngoma ya Innoss'B featuring Diamond Platnumz ikiwa inafahamika kama Yope Remix. Ni ngoma ambayo mafanikio yake yamekuwa ni makubwa zaidi, na ukilinganisha ni kwamba tangia Yope Remix itoke mpaka kuja kwenye range ya Baba Lao ni kama miezi tu, kama sio mwezi mmoja ambao umeweza kupita. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba unaelewa kabisa ni msanii ambaye hatoi gap katika game lake la kimuziki, lakini vile vile bado muziki wake umeendelea kutrend zaidi na kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. So huenda Diamond Platnumz alishafahamu ni kitu gani cha kufanya ili mradi tu mziki wake vile vile uendelee kuwa number 1 katika chart ambayo amekuwa akiipangilia. Ukiangalia ni kwamba msanii huyu amekuwa anatoa ngoma back to back na kila siku ngoma zake zimeendelea kutrend zaidi, lakini vile ni ngoma ambazo zinafanya vizuri zaidi. Lakini ukiachilia mbali kwamba yeye tu kufanya vizuri, lakini hata kampuni yake ama wasanii pia ambao yeye amekuwa akiwamiliki ni wasanii ambao vile vile wanatoa ngoma kali zaidi. Mwisho siku ukija kuangalia ni kwamba production nzima ya muziki wake ambao amekuwa akifanya ni kitu ambacho amekuwa akitoa mkwanja mrefu zaidi, na mbona mwisho siku hata ngoma ikija kutoka imekuwa ni ngoma ambayo vile vile imeshiba ama ni ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi. Production yake ngoma hii ya Baba Lao ambayo video kiujumla ilifanywa na director Kenny, lakini vile vile producer tumesikia mkono wa S2kizzy hapa, lakini vile tumeona Liza pia ameweza kusikika. So hivi ndivyo ambavyo utaelewa ni kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akifanya mziki wake mkali zaidi, lakini vile amekuwa makini sana katika kuchagua watu wa kufanya nao kazi, kwa sababu anafahamu project yake kimziki ikiharibika basi kiujumla biashara yake pia imekuwa ikiharibika. Huenda wanamuziki wapo ni wengi, lakini wameshindwa tu kufahamu ni technique gani ambazo wanaweza wakazifahamu na kuzitumia katika tu kuboresha mziki wao ambao pia wamekuwa wakiufanya. Mashup kubwa zaidi iliyoonekana kwenye Wasafi Festival 2019.
Pale ambapo msanii huyu Diamond Platnumz alipanda kwa stage na kuingia na goma hili la Baba Lao. Hapo ndipo ilipokuja kufahamika kabisa outcome ambayo alitengeneza msanii huyu Diamond Platnumz kutokana na ngoma hii ya Baba Lao ilikuwa ni kubwa zaidi, na ndio maana kila siku ameendelea kuwa on trending kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile kufanya vizuri zaidi akija tu kutoa show zake na ngoma zake ambazo yeye pia amekuwa akizifanya vizuri zaidi. So far Baba Lao ni ngoma kidesign fulani hivi ya kubang zaidi, na sasa hivi ukiangalia mtiririko mzima ngoma ambazo zimekuwa zikitoka na kufanya vizuri zaidi, basi ni zile ngoma ambazo zimekuwa ni za kuchangamka. Badala yake wasanii wengi zaidi wamekuwa wakitaki kabisa kuendekana ama kuendana na trend nzima ya kimziki. Watu wamekuwa wakigeuka kabisa na trend nzima ya kimziki, lakini mwisho siku Diamond Platnumz amekuwa akikimbia na trend hiyo hiyo ya kimziki na kuendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania, na ndio maana kila siku amekuwa akinyakua tuzo mbalimbali ambazo zimekuwa ni za heshima zaidi kutokana na mziki ambao yeye pia amekuwa akiutumia. Ngoma hii ya Baba Lao imekuwa ni ngoma ambayo imependwa na level zote, anazungumzia vijana, watoto na kila mtu, na vile hadi wazee wamependa ngoma hii. Lakini ukija kuangalia ni kwamba ngoma hii imekuwa ikisikika sauti za watoto mwishoni, imekuwa ikisikika ni ngoma ambayo vile vile kuna kucheza sana. So hii imekuwa ni ngoma ambayo imekamata kila design ya mashabiki, na ndio maana kila siku amekuwa makini sana katika ngoma zake ambazo amekuwa akizifanya, kujua ni jinsi gani ambavyo ataweza kumlenga mlengaji wake wa mziki ama mtu wake ambaye amekuwa akisikiliza ngoma zake. Wasanii wengi pia wamekuwa wakitoa ngoma kali, lakini mwisho siku mlengo wa ngoma hiyo imekuwa ni watu wachache zaidi, na ndio maana vile vile ngoma imekuwa na outcome ndogo sana ama imekuwa ikipokelewa kiasi kidogo sana kupitia mitandao ya kijamii. Wasanii wa WCB kiujumla ukiangalia ni wasanii ambao wamekuwa wakiwa makini sana kujua ngoma zao wamekuwa wakizitengeneza ama ni ngoma ambazo wamekuwa wakizidedicate maalum kabisa kwa ajili ya watu gani. Nikichukulia mfano tu wa Rayvanny kutoka WCB, utaona kabisa mafanikio yake kimziki pia yamekuwa makubwa zaidi baada ya kufahamu ni mtu gani ambaye pia amekuwa akimtengenezea mziki wake huo. So huenda katika ngoma yako unaweza ukadedicate kwa watu wengi zaidi, watu wa umri mbalimbali, lakini mwisho siku ikawa ni ngoma kali na inaweza ikawa ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ujumla mkali zaidi kutokana tu na kile ambacho wewe umekifanya kwenye ngoma hiyo. Ngoma hiyo ya Baba Lao kuendelea kushika chart na kuwa na millions viewers imeendelea kutoa fursa zaidi kwa watu ambao pia walisikika kwenye ngoma hii. Hapa nazungumzia swala nzima ya producer, lakini vile vile mtu aliyehusika na production ya video kiujumla. Hii imeendelea kuwapa mashavu zaidi, na ndio maana tumeona wasanii hawa wawili, namzungumzia producers lakini vile vile na madirector wa ngoma, wamepata nafasi pia ya kuingia kwenye mashindano ya tuzo mbalimbali. Jina la producer ngoma hii ya Baba Lao ni S2 Keys, lakini vile vile ukija kwenye video director ni director Kane chini ya Zoom Production. Kwa ukiangalia ni kwamba wote hawa wawili walipata nafasi ya kuingia kwenye tuzo ambazo zimekuwa zikifanyika ndani ya mwaka 2019. Moja ya tuzo ni ya Afrima Awards. Majina yao yote wawili yaliweza kuwa nominated, mmoja akiwa kama best producer kutoka Afrika, huku mwingine akiwa ni kama best director kutoka hapa Afrika. Japokuwa hawajaweza kushinda tuzo hizo, lakini bado imekuwa ni heshima kubwa zaidi ambayo Diamond Platnumz amewapa kutokana tu na ngoma zake kufanya vizuri zaidi. So vile vile tuna imani ndani ya mwaka 2020 kutokana na nyimbo mbalimbali ambazo zimekuwa zikionekana kufanya vizuri zaidi kutoka kwa msanii huyu Diamond Platnumz, inaweza ikawa ni fursa nyingine ambayo inaweza kuwapa tuzo wasanii mbalimbali ambao wamehusika katika production ya kuitengeneza ngoma ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizifanya kiujumla. So madirector wengi zaidi wanaweza kaonekana, lakini vile maproducer wengi zaidi wanaweza kaonekana na kutoboa kabisa boda kutoka hapa barani Afrika. Issue ya kuwa on trending kupitia mitandao ya YouTube lakini vile imekuwa ni kitu cha kawaida sana, lakini utofauti kati ya kuwa on trending na kuendelea kufanya vizuri zaidi umekuwa ukionekana kwa msanii huyu Diamond Platnumz. Amekuwa ni msanii ambaye anahakikisha ngoma yake ikitoka tu inakuwa nafasi ya kwanza kabisa na kuzizima zote, lakini vile vile amekuwa akiendelea kuhakikisha kwamba millions of viewers ambazo amekuwa akizipata zimekuwa ni hatari zaidi na ndo ambazo zimekuwa zikiweka utofauti kati ya Diamond Platnumz na wasanii wengine kutoka hapa Bongo Tanzania. So juhudi zake ambazo amekuwa akizifanya, lakini vile vile kujua kutangaza mziki wake nje kabisa ya barani Afrika, lakini vile vile kutembea sehemu mbalimbali kutoka hapa hapa barani Afrika, imekuwa ni fursa kubwa zaidi ya kuendelea kutangaza mziki wake. Kuna kolabo zingine ambazo Diamond amekuwa akizifanya watu hawajawahi kufikiria kabisa kama zingefanya vizuri. Moja ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi ni ngoma ya Baila. Hii ilikuwa ni ngoma ambayo amemshirikisha mwanadada kutoka India, na mwisho siku ni kwamba ngoma hii ilitrend zaidi na kumpa yeye Kubwa zaidi ya heshima ndani ya mwaka huu 2019. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajua jinsi gani ya kusaka mashabiki. Wasanii wengi zaidi wamefanya vizuri, wanaonekana ni wasanii ambao wana sauti kali, lakini mwisho siku wamekuwa ni wasanii ambao wanajifichia katika kufanya mziki wao. Yaani wasanii ambao hawapendi kutembea na kutafuta fursa nyingine nyingi zaidi za kufanya mziki mkali. Lakini mwisho siku ni kwamba Diamond amefahamu nini ambacho amekuwa kikifanya. Ndio maana tumekuwa tukisikia kolabo nyingi zaidi ambazo amekizifanya zikitoka nje ya barani Afrika, lakini vile amekuwa makini sana ama amekuwa so picky katika watu ambao amekuwa akifanya nao ngoma mbalimbali. Amekuwa ni msanii ambaye hafanyi ngoma na kila msanii, amekuwa ni msanii ambaye anafanya ngoma na wasanii ambao vile vile wamekuwa wakimpatia kitu fulani katika game lake hilo la kimziki, na hiyo ndio imekuwa ni sababu kubwa zaidi pia ya kumfanya yeye kuendelea kuwa on trending ama kuendelea kumfanya yeye kuwa anatoa ngoma kali zaidi. Na outcome hii ya ngoma hii ya Baba Lao inaweza ikawa ni mashup kubwa sana kuendelea kuwafanya wasanii wengine pia kuja na featuring ama wasanii wengi pia kuja na collab ambayo ameifanya kutokana na ngoma hii ya Baba Lao. So Diamond Platnumz ameendelea kuonekana kwamba ni msanii ambaye ameendelea kutiririka katika mtindo wake wa kuwa na ngoma ambazo zinakuwa on trending, lakini vile vile kuwa na ngoma ambazo zimekuwa na mafanikio makubwa sana kupitia mtandao wa YouTube. Mtandao wa YouTube umekuwa ni mtandao ambao unawafanikisha sana wasanii wengi zaidi katika kufanya vizuri zaidi katika game lao hilo la kimziki. So far kuona mafanikio makubwa kama haya kupitia Diamond Platnumz, nazungumzia wiki moja kuwa na 5 million viewers ni heshima kubwa zaidi kutoka hapa Bongo Tanzania. Kwa hiyo subscribe kupitia YouTube channel yako hii, lakini vivile usisahau kugonga kengele na kudondosha comment yako hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So hakikisha unafanya vyote ili uendelee kuwa wa kwanza kuwa on trend, lakini vile wa kwanza kuwa updated na habari zote ambazo zimekuwa zikiroll around the world.